La wananchi, natokea Tunduma, nimekuwa mbunge miaka 5. Ukweli tu ni kwamba hali ya maisha ya Watanzania kwa ujumla imekuwa ni ngumu sana. Maisha yamepanda sana. Fikiria kipindi cha hapa nyuma tu ni kwamba sasa hivi Tunduma, kutoka Tunduma kwenda Mbeya sasa hivi bila shilingi 6,000, tulikuwa tunasafiri kwa shilingi 3,000 mpaka shilingi 4,000, lakini sasa hivi tunasafiri kwa shilingi 6,000. Lakini bado kuna gharama kubwa ambayo wananchi wangu wa mji wa Tunduma wameendelea kujaziwa. Kwa mfano sasa hivi mtu anatoka Tunduma kuja stendi mpya pale Mpemba anatumia karibuni shilingi 2,000. Kwa hiyo kutoka Tunduma kwenda Mbeya ni lazima mwananchi awe na shilingi 8,000. Na hii yote ni uzembe wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, hasa madiwani pamoja na mkurugenzi ambaye alikuwepo. Na ndio maana juzi nilikuwa nimemwasa mkurugenzi mpya ambaye ameletwa sasa hivi alitazame jambo hili. Wanatunduma wanapata shida kubwa sana kwa sababu ya magari ambayo mabasi ambayo yanatoka Mbeya kuja Tunduma kushindwa kufika kwenye mji wa Tunduma kushusha katika vituo vya zamani vyote. Badala yake wananchi wanashuka pale na baadaye wanakwenda kwa kutumia bajaji na pikipiki. Sasa imetokea madhara makubwa sana kwenye mji wa Tunduma. Wananchi wamepata ajali kwa sababu malori ni mengi kama mnavyojua. Wamepata ajali kwenye bajaji anagongwa na malori, pikipiki zinagongwa, wananchi wanapoteza maisha, na wanaosababisha ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao tumejaribu kuwashauri na kuwaeleza hatari iliyoko, lakini wameshindwa kuelewa. Lakini ninachojua ni kwamba wananchi wa mji wa Tunduma, mimi niwape pole sana, lakini nataka niwaambie kwamba tuendelee kuvumilia kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi si serikali sikivu, na hilo mlitambue kabisa. Lakini pia kuna matumizi mabaya ya fedha za umma. Ukienda kwenye miradi mbalimbali kwenye mji wa Tunduma, iko miradi mingi sana ambayo serikali kuu ilikuwa imeleta fedha pale, lakini karibu miradi yote ina ubadhirifu wa kupindukia. Ukiangalia kuna ile shule ya sekondari yale Tunduma TC iletewa fedha pale, fedha zimeliwa. Lakini ukienda kuna soko la Machinga walikuwa wameletewa karibuni milioni 411 kwa fedha ya kwanza, fedha imeliwa karibuni milioni 300 na kitu. Lakini ukienda kwenye stendi yenyewe ya Mpemba ililetewa bilioni 1 na milioni 600, fedha zimeliwa kwa sababu stendi iliyojengwa pale ni ajabu. Sasa ukienda stendi ya Mpemba pale ni tope tupu, wananchi wanapata shida, magari ukienda pale hali ni mbaya, hata kipindupindu hali ni mbaya pia. Lakini ukienda katika usafi unakuta wameshindwa kabisa hata kuzoa taka kwenye mji wa Tunduma. Na sasa hivi kama unavyosema kwamba wenzetu wa Zambia pale ng'ambo na Konde kipindupindu kipo, lakini unakuta takataka zinamaliza siku 5 siku 6, hawana haja, wanaendelea kupiga pesa pale, lakini ukweli ni kwamba hawahudumii wanatunduma inavyotakiwa. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu kwamba ziko kero nyingi sana ambazo hatuwezi kuzungumza. Kikubwa tu ni kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia wawakilishi wao wameshindwa kabisa kuwahudumia wananchi, na sasa wanahitaji kupisha ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapumua na wanapata huduma bora kutoka kwa viongozi ambao wako tayari na wana dhamira ya kweli ya kuwatumikia wananchi.